Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, ama baada. Wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, ukiwa na mimi Mwalimu Libuka, leo tutakwenda kufundishana majambo mbalimbali na siri mbalimbali, lakini tutaenda kuelekezana mambo yanayojiri katika ofisi ya Mwalimu Libuka. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Nadua Online TV, niwaambie ndugu zangu, katika maisha lazima ujifundishe elimu mbalimbali ili uweze kupambana na mambo tofauti tofauti. Miongoni mwa kujifundisha elimu katika shule yoyote ama elimu yoyote, ndani yake kuna walimu tayari wamesha kuandalia vifaa vya kwenda kujifundishia. Ndio maana ukienda maabara lazima utakutana na kina Bunsen burner, kuna kina bureti, kuna bika na vitu vingine tofauti tofauti. Lakini ukiendana katika elimu labda ya faraki, elimu ya tiba, elimu ya nini, unaenda kuonana na hata wazetu wale wa zamani walishaanza kuandika vitabu mbalimbali ili tu waweze kwenda kujifundisha ama sisi tuweze kujifundisha. Hivyo mimi kama mimi nikaona, kwa sababu kutokana na elimu yangu ndogo zaidi, maana wapo watu wengi Tanzania hii wapo sahau na wamekumbatia elimu nyingi wameziweka ndani. Sasa nikaona kuna haja kubwa ndugu zangu mbalimbali kuwaandalia baadhi ya vitabu, lakini kabla sijawaambia vitabu mbalimbali, leo tutakwenda kujifundisha na dua tatu kupitia katika surati Yasini, na dua mbili kwa kupitia surati Ikhlasi, na dua moja kwa kupitia surati Kauthar. Ndugu yangu, katika surati Yasini una uwezo wa kuomba jambo lolote. Kwa katika surati Yasini una uwezo wa kuomba jambo lolote katika maisha haya. Kwa mfano, ukiwa unahitaji watu wa kukubali, watu wakupende, watu wakusikilize, upate cheo kazini, upate yaani cheo, usikilizwe, upendwe na mambo mengi. Some surati Yasini mara saba kwa muda wa siku 7. Sawa sawa, isome Yasini mara saba, yani Bismillahir Rahmanir Rahim, surati Yasini isome kwa muda wa siku 7. Ina maana wewe utaangalia unasoma kwa ajili ya shida gani. Ina maana kama una shida ya kheri, basi tafuta ubani nzuri, labda ubani Kandari, ubani Maka, ubani Dhukra, ubani Dhukra, ubani Maka, ubani Kandari na ubani nyingine nzuri ambayo unaweza ukatumia pale bukuri yako. Lakini utaangalia kama utasoma usiku, isome baada ya kuswali sala Isha mpaka kabla ya swala ya asubuhi, ama la unaweza ukaisoma baada ya swala ya asubuhi, au la ukaisoma baada ya swala alasiri. Ina maana ukaisoma hii dua yako kuswali Yasini mara saba, Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza kuomba chochote kwa shida yoyote na kaweza kukukidhia. Lakini vile vile kama unahitaji kuepukana na shari, kuondoshana na maadui, una watu wanakufuatilia vibaya, ina maana hakuna mtu watu hawamchukii katika dunia, amini kwa hivyo. Ndio maana mboa furahi sana kama watu wengi wanakuchukia, ujue kuna kitu mwazidi, kuna kitu unacho, kuna kitu wao wanakitaka kupitia wewe, lakini wanashindwa jinsi gani waweze kuingilia. Hivyo ukisoma surati Yasini kwa mtindo ambao unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka ile fi imam mubin, unakuja kuna tena Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka mubini ya pili, unakuja tena mpaka mubini ya tatu, mpaka ukimaliza zote mubini saba. Ina maana kila ukifika mubini unakuja tena kuanza Yasini ile bismillah. Ukimaliza yote isome salamu qawlan min rabbir rahim mara 313. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanyia wepesi katika jambo lako lolote, atakufanyia pasina shaka yoyote. Lakini dua ya tatu katika surati Yasini usome kwa haja yeyote. Mwenye kusoma wanachuoni mbalimbali wamekubaliana, ukisoma surati Yasini mara 41 sawa sawa, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia jambo lolote unalolitaka wewe pasina shaka yeyote. Ndugu zangu, surati Ikhlasi ni sura mujarabu sana. Miongoni mwa sura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezisema uzito wake mwenye kuisoma mara tatu ni sawa mtu amesoma msafu mzima. Lakini ziko dua ambazo tumewahi kuzifundisha au wanawachuoni wengi wanatufundisha. Tulisema katika surati Ikhlas tutafundisha mambo mawili. Jambo la kwanza, ukisoma surati Ikhlas sawa mara 1001, uomba Mwenyezi Mungu jambo lolote sawa sawa, unaweza kuomba jambo lolote. Ina maana wewe kwa mfano kama ndugu zetu wanaishi labda nchi zile za labda huko Dubai, huko Oman, huko wapi, sawa sawa, unahitaji kumuombea dua hata hapo ulipo, soma surati Ikhlas mara 1001 sawa sawa. Au hata wewe mwenyewe labda uko una matatizo na bosi wako kulipa mshahara, unahitaji hivi, unaona hasadi kunaishi, ama una ndugu zako wanakuchukia, ama una jambo lingine lolote umefungika, una shida ya ndoa, una shida, una madeni, watu wengi unawadaiwa au wanakudai, au unawadai watu afu hawakulipi. Lakini vile vile inaonekana mtu, kuna watu wengine wana elimu kubwa, kila akitaka kuomba kazi Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia, huenda kwenye kwa ahadi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu, ama husuda za binadamu sehemu tofauti tofauti. Hivyo ukisoma Hii Surati Ikhlas mara 1001 unaweza kuomba Mwenyezi Mungu jambo lako lolote akaweza kukusaidia. Namna ya kusoma, soma Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul Allahu moja tu, weka nia, alafu kisha kila unapofika zako 100,000 unaweka nia mpaka ziishe zote 1000. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala utaweza kumwomba jambo lolote akakusaidia. Lakini vile vile kwa wale ambao watu wenye maradhi mazito kwenye miili yao, sawa sawa, kuna watu wenye maradhi mazito kwenye miili yao, maradhi mazito. Nikisema maradhi mazito na maana mtu yuko na miaka na miaka yuko ndani, sawa sawa. Unashauriwa uchukue nani, uandike aya 4 za mwisho sote Hashiri, uandike Ayatul Kursiyu, kisha uandike hii sote Ikhlas mara tatu, uandike sote Nas mara tatu na sote Falaq mara tatu, kisha usomee mara 70 sote Ikhlas, Ayatul Kursiyu mara 70, kisha utasoma na sote Nasi, sote Falaq na sote Fatiha, hizi sura zote 4 mara 70 na Ayatul Kursiyu mara 70. Lakini unahitajika jinsi sasa nani pa kusomea, utafute maji ya kutega. Ina maana siku mvua unanyesha, ukatafute maji ya kutega, uweke ndoo yako nje ama beseni au chombo chochote, kisha utasome maji yako yale sasa ndo utakwenda kuna niu. Lakini ukipata naniu na maji ya ukipata maji ya Zamzam kidogo unaweza ukaongeza, Mwenyezi Mungu atakujalia sana sana. Lakini ndugu zangu, katika naniu tulizungumza katika sote Kauthari, mwenye kusoma Kauthari mara 100 kipindi mvua inanyesha, aombe jambo lake lolote analolitaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukujalia insha Allahu Taala. Usikose kunifuatilia katika vipindi vyangu mbalimbali, na hii ni Nadua Online TV. Namba zangu za simu ni 0655959594. Lakini ndugu zangu, kwa wale ambao wenye kupenda vitabu vyangu, wenye kuhitaji kuongeza elimu zaidi, maarifa tofauti tofauti, niko na vitabu vingi sasa hivi vimetoka sawa sawa, na vingine vipo vingi sana vimeprintiwa au vimetoka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa waliokuwa Dar es Salaam, basi watafika Mbagala za Kiemu, watapiga hizo namba zangu za simu, wataweza kukipata. Ina maana sasa hivi kuna kitabu, kuna cha tarasimu za moto, kuna chenye tarasimu mbalimbali mzito kutoka kwenye vitabu vikubwa vikubwa na dhaurisi, na kuna kitabu ambao kama ninavyoambizaga Safina Nzito, Ngome ya Tiba, Maajabu ya Mitishamba, Miujiza Majina Barahatia, pamoja na kitabu cha Surati Inna Anzalnahu. Hivyo hivi vitabu vyote hivyo utafika pale kwa kwenda kuvipata kwa bei rahisi sana. Ofa bado inaendelea na kuna ofa zaidi na zaidi ambao ukifika hapo au ukanipigia simu nitakupa maelekezo. Ndugu yangu, na washauri, hivi vitabu vinapatikana kwangu mwenyewe, lakini vivyo vitabu ambavyo nilizungumzaga vinapatikana maeneo ya msikiti wa Mtoro pale kwa Mlange, kitabu cha Maajabu ya Cheketu na Tiba Mujarabu namba 1 na namba 2. Insha Allah Taala, Nadua Online TV pamoja katika tiba sahihi.